Kwa sababu huyu ambaye alikuwa nafasi ya tatu na nafasi ya nne alikuwa na pointi zake mbili. Alikuwa asema nikishinda leo anakuwa na pointi zake tano, ina maana ananishusha mimi niko nafasi ya pili. Lakini maadamu nishamdufua kwa sasa mimi kwa raha zangu nimemwacha Yebo ndani na sijui kashati mga kwa tumtakie kila la heri anakokwenda, na sisi tuiombee timu yetu ya taifa iendelee kufanya vyema. Kama unavyoona Watanzania asilimia kubwa watu wanakata tamaa. Unakataje tamaa ukiwa kama Mtanzania? Niliwaambia mimi rais wa yote Tanzania, ukiniona mimi nimetia mguu sehemu huwaga sitoki bure bure, na ndio maana unaniona natoa na nimekuja na tamba na narudi na tamba. Hii ndiyo timu ya taifa. Alafu huyu mnamuhitaji wewe, msema anaitwa
Adebayo.
Hii timu ambayo nimecheza nayo msema inaitwa Sasa kumbe hawa wanaitwa Naja.
Niger.
Sasa kumbe nimejaribu kufuatilia maana ya Naja. Juzi nimeenda Mkwakwani Tanga kule. Nikawa namuita, kuna dada mmoja nikawa namuita pale. Nikamuita Habiba, akaniitika Naja, unaona bana. Kumbe hawa sasa wanaitwa Naja, yani ukimuita nakuja. Sasa nimemuita toka alikotoka huko, nikamuita Habiba Naja kaja. Kwa sasa nimekuja hapa nimempa haki yake. Na nilimwambia tangia mapema, hili chochoro hawapitagi watu ovyo ovyo. Eh bwana, si unaona kaleta ubishi. Unaona nilichomfanya ndani huko. Kwa nimempa kile kitu alichokuwa anastahili. Mwenye mali, mimi unajua napiga kulingana na malaria uliokuwa nayo. Daktari anakwambia anatibu kulingana na malaria uliokuwa nayo. Kwa huyu nimemuita Habiba akaitikia Naja, alivyokuja nikamuuliza una malaria ndio, nikampa kwinini. Sindano moja tu pap kapona. Kwa nimempiga na kitu cha blockbuster one missile. Msuva pewa maua yake jamani. Hii ndiyo timu ya taifa. Anaibeza timu ya taifa. Huyu tumchukulie kama Mganda, tumchukulie kama Mkongo. Kwa hiyo sasa niwachukulie wale mashabiki waliokuwa wanaimba zile nyimbo wanasema sijui wanasema nani walikuwa wanamuita Labda niwaambie kitu.
Adebayo wanamuita.
Hii timu ya taifa. Kwa ukiniletea ambayo habari za Adebayo walikuwa wanaimba sijui Simba, sijui Simba, kumbe asilimia kubwa waliokuwa wamekuja hapa hawajaja kuisupport timu ya taifa, bali wamekuja kumwangalia Adebayo, ambao Adebayo inavyosemekana kwa habari za chini chini za juu juu, nasikia anataka kwenda upande wa pili. Wanasema sio wanaimarisha kikosi, sio wanasajili. Sasa sajili zipo aina nyingi, kuna sajili hata za line za simu. Sasa okay, wacha muimbe huyo Adebayo kwamba anakwenda upande wa pili, alafu niwaambie I'm coming kwenye ngao ya jamii. Kwa hapa tunamaliza jambo letu la kitaifa, alafu kwa sababu ligi zishaisha, tunajua wacha wafurahi, wapige kelele, wanasema sijui Adebayo, Adebayo, lakini nimemwona ndani hana maajabu yoyote. Nilikuwa namuona anazunguka tu na kaptula ndani, kwa sababu kama angekuwa ni mchezaji bora basi alivyoingia angesawazisha ile blockbuster one misery, alafu ngoma ingekwenda moja moja. Mbona karara Yebo ndani hakuna cha Adebayo, kazunguka na bukta tu ndani, nimempa haki yake, kashaondoka zake. Sasa nani kama timu ya taifa? Nye vipi nyie?
Utopolo, jioni ya leo Young Africans mmemwaga Tuisila Kisinda. Wakati ambao Nabi ameondoka juzi na kuna tetesi za baadhi ya wachezaji kuandika barua ya kutaka kuondoka. Inawezekana kwa ndo msimu huu wa kubomoka msimu huu.
Eh bale, yani mimi unajua nyumba ukitaka ibomoke inaanzia kwenye msingi. Yani nyumba yoyote ukitaka iende chini, ukishaweka kreki msingi, nyumba hiyo lazima ilale chini. Lakini ukiona msingi uko imara, vinadondoka vile viukuta vya juu juu vile, mimi sitetereki. Mimi ninachokifanya ni kurekebisha tu vile viraka. Kwa hiyo Tuisila Kisinda hata kama anaondoka, ndo hayo hayo nimekwambia. Kuna watu wengine sisi tunafurahia ubingwa, wao wanafurahia wewe kuona Yanga anasema sijui Yanga inabomoka, wao wanasema sijui Tuisila kaondoka, sijui kocha Nabi kaondoka. Mpira wa sasa niwaambie kitu kimoja, mpira sasa hivi ni biashara. Sasa kama mtu kapata ofa, kama anavyoelezaga, ukitaka wini katika dunia hii kwenye swala la mpira, penda timu kwanza, alafu sema mpira baadaye. Kama unavyoniona mimi, napenda kwanza timu, mpira baadaye, na naipenda timu mtu baadaye. Kwa hiyo mtu akiondoka, ndio maana unakutaga mimi sitetereki. Unajua siku zote usiwe kama mbwa. Unajua mbwa ukimpigia sana miruzi, pi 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 pi, anaanza huu mruzi umeitwa huku, umeitwa huku, anashindwa elekee wapi. Kwa hiyo sasa mimi nikiwa kama rais wa yote Tanzania, aka mdogo wake Chui, mimi najua msingi wangu wa nyumba bado uko imara, ambao ni viongozi. Wale viongozi wanajua kabisa sisi mashabiki bado tunamdai Simbilisi. Mi ngapi ngapi? Makombe mawili. Alichukua msimu ule mara nne mfululizo, na sisi tutakuwa tumlipe sasa misimu minne mfululizo, afu baada ya hapo tuanze kumfikiria, tunaanza kuchukua sasa. Yaani tunachukua ile minne, afu tunaanza kufikiria tuchukue mara nne ili iwe nane au la. Kwa viongozi wenyewe wanajua kabisa mashabiki na wanachama bado wanatudai makombe mawili. Kwa hata uondokaji wa Nabi viongozi walikuwa wanalijua, hata uondokaji wa Tuisila viongozi walikuwa wanajua, hata kuna mwingine anataka kuondoka viongozi walikuwa wanajua. Kwa wanafanyeje? Wanakwambia nyumba hii itaendelea kuwa bora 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 bora. Eh bwana, kama unabisha Wakati tunaendelea, si bado tunaendelea kusherehekea ule ubingwa wa Golden Dinifu, wao wanasherehekea kuondoka kwa Nabi. Sasa wakishapiga kelele, siku za wakishapiga kelele, tunaambia tukutane ngao ya jamii. Kama nahisi watu ambao uwaga nateteleka, niwaambie kupitia vipaza hivi, nikiwa kama rais wa yote Tanzania, hakuna kuyumba, simama imara. Huyu anayepiga kelele, angalia muda anaopiga kelele ni muda gani. Kama ni muda asubuhi, mchukulie kama kashakunywa maandazi na kakala maandazi kule kashashiba, kwa maandazi anamtekenya. Na kama ni mchana, kashakula kipolo sasa kinamtekenya. Na kama ni jioni, unajua nchi yetu ya uhuru, unaweza ukalewa ukatamka maneno unajua wewe. Sasa na nchi yetu hii ina mkangafu, ina ulanzi, ina ugimbi. Kwa hao chukulia kama amekunywa wanzoki. Yaani yoyote ukimwona analopoka anafurahia kocha Nabi kuondoka, mwambie we mlevi umekunywa wanzoki, tukutane msimu ujao. Mimi nimesimama na Yanga yangu kwamba Yanga daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo waache waseme kwamba Tuisila kaondoka, tumtakie kila laheri. Wanaosema Nabi kaondoka, mwambie tumtakie kila laheri. Alafu ukimwona anazidi kupiga kelele, mwambie sikiliza wewe, sibisheni na mtu ambaye ni mzurulaji anazunguka na kaptura mtaani, ameshindwa hata kubeba hata kombe la miguu ya kuku. Mimi nimebeba makombe ya Golden Denifu kafu kule, wananijua mimi, unaona bana. Nimebeba kombe la Golden Denifu la ligi kuu, nimeenda nimemgaragaza Azam, tumekwenda pale mkoa wa Tanga, una sifa kede kede, mkoa wa Tanga waje leo warudi leo leo. Inategemeana sasa tuondoka na kimbinyiko sijui na treni, utajua mwenyewe au fuso utajua mwenyewe. Sasa Azam mkoa ule tulienda kumwambia bwana mkoa huu bwana una sifa, una machungwa, una na kombe ile pale uwanjani. Sasa tutaona atakayebeba kombe atakayebeba macheza nani? Muulize Azam alibeba, aliambulia machenza kule. Kwa sasa mimi nimebeba makombe yote mawili. Sasa tunasema kwamba msimu 2022 23 kila mmoja akavuna alichokipanda. Kuna watu wamevuna hewa ndio wao wanabaki kupiga kelele. Sasa mtu una hata kombe bado unapiga kelele, unakuja kubishana na mimi bingwa. Sasa tuambie kelele zao, tunawaandikia barua CAF. Asiyefanya kazi na asile. Klabu bingwa inaenda kushiriki mwenyewe, Azam Federation inaenda nani ile shirikisho inaenda kushiriki mwenyewe. Sitaki kumbeba mtu mlemavu kwa sababu mimi wanipe nani, wanaambie wale CAF wale nichague watu wa kwenda nao. Nitamchagua EF Dodoma Jiji ambao wana kelele. Hawa Simbilisa wanaopiga kelele wanamsifia nani Adeba kule, watapiga kelele kama mnavyoona. Mimi nimebeba kombe la Golden Denifu, mimi napiga kelele na ubingwa wangu kwa juu, wao wanapiga kelele wakiwa na kaptula. Unaona tofauti huo sasa? Yaani mimi napiga kelele nikiwa na kombe la Golden Denifu, wao wanapiga kelele wana kaptula tu wanazunguka mtaani. Hawa watu hivi washakunywa wanzuki hawa. Hawa chukulia kama walevi wameshakunywa wanzuki. Kwanza tuwatakie kila la heri wanaokwenda, wasimame na Yanga, waseme kwamba daima mbele nyuma mwiko. Alafu sema kwamba timu kwanza mpira baadaye. Ukishasema timu kwanza mpira kwa baadaye, simama kwa Yanga. Kwa hiyo tuwatakie kila la heri. Huu mpira ni biashara, kila mmoja anaangalia. Wachezaji ndio maana nawaambia usibezi sana kwa mchezaji, hata kiongozi usibezi naye. Mchezaji akishaona imeongezeka hata shilingi 100 tu anaondoka. Sasa wewe utasemaje unampenda mchezaji? Penda timu kwanza kama mimi. Timu kwanza, mpira baadaye. Kwa sasa hawa wanaopiga kelele mimi nachukulia kama walevi. Kama nakwambia miruzi mingi mpoteza mbwa. Mimi nasimama titi for tati Yanga da African. Alafu tuambie tukutane ngao ya jamii. Alafu tuone kama tuje kuja kwa kanda hapa. Poteza mbwa, mimi nasimama titi for tati Yanga da African. Alafu tuambie tukutane ngao ya jamii. Alafu tuone kama tuje kuja kwa kanda hapa.